Nataka kutoka leo usiku.
Mtoto huyo usiku.
Yeah.
Kwani siku gani?
Jumamosi.
Okay. Watatu ndo?
Nataka unitoe niende nikale dina.
Kwanza umeingia ofisini kwangu bila kugonga. Pili, sijui wewe unaona unanifuatafuata. Unatakia nini? Unanifuatafuata nini na usikuelewe hii?
Sikiza nikwambie kitu. Naomba nikuulize. Ni kitu gani hasa kinachokufanya wewe unamtesa Angela? Kwa nini unamnyanyasa rafiki yetu? Rafiki yetu anakosa raha, anakosa amani kwa sababu yako wewe mpumbavu, wewe takataka.
Wewe wewe.
Usininyoshe kidole.
Eh, endelea.
Kwa sababu ya uchafuzi wako.
Wewe ndo malaya uso malaya wewe ndo malaya. Malaya wewe.
Malaya wewe na huyo mwanamke wako ulikuwa naye.
Acha tabia ndio babake.
Huyu kwa mwanamke gani huyu anayekusumbua kiasi kwamba unamwacha mke wako nyumbani unakuja kukaa na malaya ofisini?
Hebu sikia nikwambie kitu kimoja. Usiingilie privacy zangu.
Hivi huo ni aibu?
Toka nje.
Nitoke nje?
Na kamwambie.
Siwezi kutoka nje kwa sababu yako huyu mimi namuona sawa sana kinyago takataka. Wewe mwanamke naomba unyamaze.
Wewe. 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 Huyo Angela wewe, ule Angela kamwambie. Kamwambie kama mkutana na mke wangu.
Na nitaenda kumwambia Angela ni sawa na ndugu yangu, ni zaidi ya rafiki, na nitamwambia upuuzi wako unaofanya ofisini.
Kamwambie. Kamwambie.
Mwanaume uone hata aibu wewe. No? Hivi unajisikiaje? Unaonaje? Yaani wenzio kalala kule nyumbani, wewe uko na machangudo ofisini.
Zunguka wewe.
Hello. Hi baby. Bibi mke wangu. Uko wapi kazini? Na ndio namalizia malizia. Ya baby, niko nyumbani. Na maongezi na wewe mpenzi wangu. Unaweza kuja nyumbani sasa hivi? Yeah, my love, njoo. Uchelewe ya? Please usichelewe. Nakusubiri. Love you.
Haya. Hey, babe.
Baby. I got it. Zima. Oh. Ndio kutoka asubuhi hivi?
Yeah.
Unapendeza sana. Au ufanywa barabarani? Kweli. Ndio nimefurahi sana kupigia simu na nimechelewa kufika, nifikiri utachelewa.
Sasa naomba unisikize kwa makini. Niko na Queen hapa. Ameshaniambia uchafu wote wa huyo Kenneth.
Kaniambia kila kitu. Kumbe Angela haukai na mtu, unakaa na mnyama.
Huyo Kenneth sio mtu Angela, sio mtu huyo. Kwanza yani Mungu wangu.
We need to talk to you as soon as possible.
Please fanya tuonane, inabidi tuongee na wewe. It's important. Umenielewa? Angela,
Nimekuelewa.
umenisikia? Please, please.
Kama mtabaki nyumbani au mtaenda kazini. Kenneth, niambie wewe unataka mimi nifanyeje?
Achana na hiyo kazi, that's what I want. Au unanidharau?
Sio kwamba nakudharau Kenneth. Nimekuelewa. Nitachukua siku ya leo na ya kesho au one week kufikiria. Nitakapopata maamuzi nitaamua kwenda kazini au kubaki nyumbani.
Hujaeleweka. Siku moja, siku mbili, wiki sijakuelewa. Okay. Unajua? Basi nipe wiki.
Yeah.
Tena sielewi. Hivi Angela, mimi nimeoa ama nimeolewa?
Lakini si tumeshakubaliana, sasa mbona bado unaendelea kuongea? Kwa Kwani unapenda makelele Kenneth, eh?
Sielewi. Mimi nimeoa ama nimeolewa? Naomba uachane na hiyo kazi. Naomba uachane na hiyo kazi.
Ona sasa kina Glory wananipigia simu.
Unanihusu nini kina Glory? Huwa leo. Tena kuanzia leo hii sitaki kukuona unapokea simu yoyote ambayo sijui Queen au Glory. Kila mtu anajua wajibu wake. Hiyo ofisi bila wao usifanye kazi wao. Wanakuwa kama nani? Shasema. Madam sasa mimi ni mkorofi.
Angela ana maana gani kutokupokea simu?
Hebu jaribu kumpigia tena.
Hii nimejaribisha kama mara 6. Afu muda unaenda, tunachelewa. No, let me try again. Hapokei basi, I give up.
Hapokei.
7. Yes. Njoo. Sikia nikwambie. Sisi tunatoka. Sawa, si unajua zile auditions zinaanza saa 3. So do me a favor. Atakapokuja Angela, anytime akiingia, mwambie kwamba umemboa sana Queen na Glory, yani umewaboa seriously, yani hawezi akawa ametufanyia hivi. Alafu kuna mizigo italetwa na nani? Nani huyo?
Lusubilo ataleta.
Lusubilo ataleta mizigo. Uiweke tu humo ndani, sisi tutakuja kuikagua tukisharudi, sawa? In case of anything, let us know. Ah, poa basi. If anything, tupigie simu. Sawa. Twende basi. Rafiki yangu nimemleta hapa, anasema kwamba anaumwa. Hivi mama, imeanza jana usiku au leo?
Jana usiku.
Jana usiku, maana mimi nimeenda nyumbani kwake leo asubuhi, ndio nimemkuta haeleweki. Kumuuliza na kwa tunaniambia kwamba anajisikia homa, si homa, yani anajisikia tu vibaya, ndio tumeona tuje kwako tujue unatusaidia vipi.
Eti nini zaidi?
Yaani kichwa kinaniuma, tumbo linaniuma. Yaani sijisikii vizuri.
Mama sema, afu yani ni vizuri mwambie daktari kila kitu so that atajue vipimo gani tunachukua, si ndio?
Yes.
Yeah.
Na homa pia najisikia na homa homa yani. Yaani sijisikii vizuri.
Auntie, samahani, hebu nisubiri nje kidogo.
Hamna dokta, usijali, sisi ni marafiki, afu isitoshe tunaaminiana na vitu vingi, kwa hiyo tunaweza tu tukaongea.
Ya, rafiki yako. Lakini wakati mwingine hizi ni taratibu za kitabibu pia. Kwa hiyo napohitaji kuzungumza na mgonjwa wangu vizuri, basi
Haya.
usijisikie vibaya lakini eh?
Hamna neno.
Alright.
Utakuwa okay.
Yeah.
Kweli. Haya.
Usijali lakini eh?
Haya, hamna neno.
Haya.
Haya.
Hebu niambie sasa vizuri, maana nahitaji kufahamu sasa kiundani, tumbo lako linaumaje? Linauma wapi? Linauma juu hapa au linauma chini au linakata tu kawaida?
Yaani dokta, ni hivi. Jana usiku mimi nilikuwa niko nyumbani na nilikuwa niko peke yangu. Kuna mtu mmoja alikuja akaniingilia kimwili, yani bila ridhaa yangu, na kwa sababu alikuwa ametumia nguvu sana. Baada ya hapo ndo nikaanza kujisikia vibaya toka usiku ule mpaka leo asubuhi.
Kuna taratibu zozote za kisheria ambazo umezichukua juu ya tatizo lako?
Hapana, kwa sababu nilikuwa niko peke yangu, kwa nikawa nimeshindwa kwenda hata polisi, yani nilikuwa nimechoka sana. Na isitoshe pia ameniingilia bila kutumia kinga yoyote ile.
Kuna dawa zozote ambazo umetumia?
Hapana.
Unaitwa nani?
Queen.
Unaishi wapi?
Mbezi.
Wewe jamaa alifanya tukio unamjua?
Ndiyo, nafahamu.
Zombo na matembele, zombo na matembele. Hey, mama, she's mayai kuku. Hey.
Nini lakini Kenny?
Amka! Amka nikwambie kitu.
Kenny, vua hizo nguo zako uje kulala.
Nilale wapi? Naweza kaa na mama mwenzangu? Ha? Naita kulala na mwanamke. Sasa wewe unataka mimi nilale na mtu ambaye ana jinsia moja na mimi? Haiwezekani. Subiri, subiri. Wewe subiri kwanza nikutafutie tuhuma. Wewe asubuhi umenifyonza mimi. Wewe unataka nifyonza mimi? Chagua moja. Ulale sebuleni au ulale nje tu, ijulikane, ijue tu kimoja. Maana wewe ungekuwa mwanamke tungelala wote. Sasa wewe una jinsia moja na mimi, nitalalaje na wewe? Ewa, amka, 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 sika, amka. Amka, amka, amka. Amka, amka, amka. Ndani hamna panga, msubiri. Cheza mimi. Msubiri. Shenzi. Wewe kucheza na mimi? Eh?
Nilikuwa nini kusema mwanamke mbona usikii? Mbona usikii? Kama mke, mbona usikii? Eh? Mbona usikii mwanamke wewe? Endelea tena utaona. Stupid. Eti Queen iko wapi? Mimi ndio sekretari wake. Stupid.
Kwa hiyo dokta, vipi? Anaonekana atapona?
Atapata nafuu tu.
Kweli? Hamna damage yoyote ambayo imetokea?
Bado tutatoa majibu kidogo.
Aya. Lakini atapona.
Yeah.
Sawa.
Okay. Mwacheni apumzike, msimsumbue. Sawa?
Aya, sawa.
Yeah, baada ya muda kidogo tutajua nini kinaendelea. Okay?
Sawa. Nini mami? Mommy, mommy, shh, shh, you okay, don't cry, don't cry. Angie, Angie, calm down, Angie, shh, shh. Kwanza hebu subiri, subiri, calm down, calm down, calm down. What is it? Niambie. Mommy, Queen, what's wrong? Basi pumzika kwanza, pumzika kwanza mama. Queen? Angie. Mommy, what's wrong? Hebu talk to me, niambie.
Kinachoendelea. Sasa wewe nini ndio kinachoendelea hapa?
Nasema utoke.
Nauliza kitu gani kinachoendelea hapa? Ha?
Nasema utoke.
Semaje?
Nasema utoke.
Hapa nini kinaendelea?
Dokta, majibu vipi?
Dokta, tumekuja hapa, mimi hapa ndio nimemleta mgonjwa, basi mami.
Hivi wewe ndio wewe nani? Wewe nani?
Hebu subiri kwanza bwana.
Nipe majibu mimi ndio mwenyewe wake.
Mimi hapa ndio nimemleta hapa.
Taratibu kidogo.
Wewe mwanamke.
Sawa, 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 nasema taratibu kwa sababu hakuna haja ya kulumbana na pia vile vile lazima mtie nidhamu.
Dokta.
Hapa ni hospitali.
Sawa, dokta.
Hebu nisikilizeni basi kwanza.
Mimi ningependa tu kujua majibu kwa sababu mimi ni rafiki yangu kipenzi na ndio nimemleta hapa. Kwa hiyo yani ndio nilikuwa tu nataka kujua nini tatizo.
Alright. Wewe ni nani? Mgonjwa?
Hebu subiri, mbona unaongea kelele sana bla bla bla. Wewe huyu mke wako, ndugu yako. Huyu ndugu yako anakuuliza.
Hatulumbani brother.
Mimi ndio mmeo.
Okay. Sasa wewe unahitajika kidogo utumie busara zako kama mtu mzima. Kwanza hapa lazima ujue kwamba ni hospitali. Kuna wagonjwa wengine wapo kule wamepumzika. Umeelewa? Wote hawahitaji usumbufu. Sasa mnapokuja kuanzisha mgogoro hapa ndani kwa mgonjwa mwenyewe bado hata hajatengemaa, sijui kwamba mnamaanisha nini. Hebu twendeni, twendeni.
Alafu si kwa hospitali ni mzee wewe, ningekupiga kitu kimoja hapa.
Hebu nifuateni ofisini. Nifuateni ofisini.
Jamani, kwanza kabla ya yote, wakati mwingine lazima tutumie busara zetu. Lazima tujue kwamba hapa ni hospitali. Hapa hitajiki malumbano, hapa hitajiki maugomvi. Kuna wagonjwa wengine wapo huku wana pressure zao, tumewachoma sindano za mapumziko. Sasa vurugu kama hizi zinaweza zikapelekea mtu kukurupuka kule alipo na pressure yake tena ikapanda, mkasababisha vifo vya watu huko ndani. Sio kwa nyinyi tu, hata wengine mkawaambie huko, lazima waheshimu maeneo ya hospitalini. Vurugu vurugu hospitali pale yoyote, sio hapa tu, hazihitajiki.
Maneno hayo daktari labda ukamwambia huyo hapo.
Wewe yule tayari kishafahamika kwamba ni wa kwenu, ni wa kwenu tu, ni ndugu yenu, mnamjua. Okay, majibu yetu si ya kutisha. Vipimo vinaonyesha kwamba mimba alikuwa nayo mgonjwa imeharibika, na hii imesababishwa na mshtuko aliopata.
Dokta, mimba?
Angela alikuwa na mimba?
Sasa hata wewe unajua kwamba mkeo alikuwa na mjamzito?
Atajua wapi? Look at you. Look at you. Mwanaume gani ambaye hujui hata mke wako na Oh my God. Ah. Oh God.
Hivi yule kweli ni mkeo?
Ni dokta mimi hata sijui. Sasa dokta tunafanya nini?
Maajabu. Okay. Kwa sasa tutaendelea kumpatia tiba. Tutaendelea kumpatia matibabu, lakini atapona, atarudi katika hali yake ya kawaida, na kama kiasi cha masaa 3 hivi yajayo basi tutamruhusu.
Je, naweza nikarudi kwenda kukaa naye?
No. Kwa sasa mwache kwa sasa pumzike.
Sawa, so utampa dawa.
Nitampa dawa na
Saa ngapi anaruhusiwa?
kama baada ya masaa 3 hivi nafikiri yake inaweza ikawa imetengamaa kidogo, anaweza akawa ni mtu ambaye anaweza akasimama mwenyewe na akafanya vitu vyake kwa uhakika bila matatizo.
Sawa, asante sana dokta.
Haya, asante sana.
Oh God.
Poleni sana.
Asante sana, hamna neno.
Haya, karibu.
Nitakuja basi.
Haya, karibu tena.
Aya. Mommy, don't cry. Don't cry. Stop. Usilie.
Don't cry. Don't cry, mama. Usilie. Hapana, usiseme hivyo. Usiseme hivyo, Queen. Don't give up so easily like that. Usiseme hivyo. Sawa. Mimi mbona nimeshaongea na Angela. Mbona nimeshaongea naye?
Angela hawezi kunisamehe.
Hapana. No, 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 no. If you say that unakosea, tumetoka mbali, Queen. Tumetoka mbali. Hatuwezi tu tukaja kutenganisha na mwanaume. Who is he? He's just a man. He is. Sawa. Sawa mama. Usiwe hivyo basi. Everything is going to be alright, okay? Okay? I know you're hurting. Najua.
Umeruhusiwa? Baby, sikiza nikwambie. Vipi tena? Baby, twende ndani kaongee mke wangu. Yaani na realize kwamba nilikuwa kufanya makosa ambayo hata hustahili.
Kenneth, sina muda tena wa kukusikiliza.
Eh?
Sina muda wa kukusikiliza Kenneth.
Ah, usiseme hivyo baby, usiseme hivyo mke wangu. Angel, nisikilize kidogo. Please, nisamehe. Maybe hii nakuomba, nakuomba mpenzi wangu. Please.
Kenneth, naomba ukachukua kila kitu chako.
Ah, no, usifikie huko. Usifikie hatua hiyo. Please, nakuomba. Usifikie hatua hiyo mpenzi wangu. Twende tukamalize. Twende tukamalize. Please, nakuomba.